One term.
One term.
One term.
One term.
Si hata Raila akufe bado ni one term.
Yeah.
Si hata aende bado ni one term.
One term.
So mi kama John the 45 kijana ya Gachagua, mimi the only point ya kwanza nataka kuzungumza nayo ni ya kwanza.
Yeah.
Swali nataka kuuliza wana ODM.
Yeah.
What next after the death of Raila Amolo Odinga? Nyinyi mmekuwa wengine hamkuwa mnafanya maendeleo, the likes of wakina Sifuna, the likes of wakina Junet. Junet, sasa wewe is high time you pack things urudi huko kwa Mandera ama urudi huko Dadaab. Mimi nataka kuambia Junet namna hii. Wewe umeshinda jina kwa kuamka asubuhi na kutusi Rigathi Gachagua. Umeamka asubuhi na kuongelea Wakikuyu mbaya. Wewe Peter Kaluma, ulikuwa unasema baba hawezi kufa.
Umesema jina yangu.
Yaani nyinyi nataka kuambia hivi Wajaluo.
Umesema jina
It's high time, it's high time muanze kuanza kufurahia na kuanza kushindwa kupiga mawe.
Umesema jina yangu. Umesema jina yangu.
Juu saa hii siasa ya Kenya imechange na Raila Amolo Odinga. Na sisi tukisema one term, hii one term imetoka heaven. Hii one term si ya Raila Amolo Odinga. Hii one term si ya Gachagua. Hii one term ni maombi ya Wakenya. Na mimi nataka kusema namna hii. Raila, Wajaluo mkae hivi as you mourn your kingpin Raila Amolo Odinga, mjue mkisha mourn muamuke, mpanguze macho na muendelee na barabara ya one term. Na mimi nataka kuambia hivi, one term is an unstoppable, one term is real, one term is unbwogable. Na sisi nataka kuambia namna hii, nyinyi mlikuwa mnasema kwamba Rigathi Gachagua ana spread rumors. Sisi tuliwaambia Rigathi Gachagua si virus, Rigathi Gachagua si bacteria, na Rigathi Gachagua, Raila hajakufia Kenya, Rigathi Gachagua amekuwa Kenya. Mimi nataka kumwona na Mama Ida Odinga. Mama Ida Odinga, tunaungana na wewe kumoni bwana yako. Tunaomba Mungu akupee neema, Mungu akupee nguvu, Mungu akupee ujasiri ya kumoni, ya akulinde ya kumoni bwana yako Raila Amolo Odinga. Lakini tunasema aje? Si hata Raila akufe si ni one term? Si hata aende si ni one term? Si tunasema ni one? One. Hata tukimwona Raila si bado ni one term? Hata Raila akuwe India si bado ni one term? Niko na clip ya pili. Sawa. Mimi nataka kuzungumza namna hii. Raila Amolo Odinga, nataka kukutuma uende uongelee. Ukikutana na Kibaki. Raila Amolo Odinga, ukikutana na Kibaki, mwambie Ruto aliua Rex Masai. Raila Odinga, ukikutana na Jomo Kenyatta, mwambie Kenyatta vile ulikuwa unapigania mambo ya education, ulikuwa unapigania na mambo ya maji, ulikuwa unapigania mambo na shelter. Ambia Jomo Kenyatta kwamba Ruto anajenga affordable housing na anajigawia na agawii wananchi. Raila Amolo Odinga, ukifika huko heaven na ukutane na Kibaki, mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga namna hii. Ukikutana na Kibaki, ambia Kibaki, Ruto saa hii anapanga kuua Wakikuyu. Ukikutana huko na Kibaki, Raila Amolo Odinga, ambia Kibaki, the journey that you started for free primary education, Ruto is killing it. Amereduce capitation education, ameitoa 22,000, ameiweka to 16,000. Wana Githurai oye! Wewe Raila Amolo Odinga, kama utafika huko heaven ama ufike huko Jehanamu, mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, gotea Abrahamu, gotea Tom Mboya, gotea Jomo Kenyatta, gotea Mwai Kibaki, gotea
Uncle Kodek.
Majido Matiba, waambie the journey that you started has been started to be killed by William Samoei Ruto.
Uncle Kodek.
Lakini hatutambui yoyote.
Sisi tunasema namna hii.
Hatutambui.
Sisi tunataka kusema namna hii. Na juu sisi hatubabaiki. Sisi hatutishiki. Sisi tulisema Raila wakati ulienda mahandshake. Mimi najua Raila hujakufa gadi ya hataki. Raila umekufa handshake mingi zenye umefanya hii Kenya. Na juu the journey of handshake imeisha lini? Leo. Hakuna mtu mwingine atakayefanya handshake Kenya. Sasa 2027 Ruto tukikushinda, tukikutuma nyumbani one time, hakuna handshake wenye unaenda kufanya na Stephen Kalonzo Musyoka ama Rigathi Gachagua.
Apeana sword.
Sasa nataka kuambia namna hii. Raila, pumzika kwa amani.
Sisi Wajaluo walikupenda sana, lakini shetani amekuita sana. Sasa nataka kuambia wewe Raila Amolo Odinga, sisi tunakuambia namna hii, mtu mwenye anaitwa Peter Kaluma, umekuwa ukishinda ukisifu baba, umeshinda ukiwa unatusi raia wa Kikuyu. Gaucho, smell the soup and I want to warn you Gaucho, mtu mwenye Ruto ataua wa pili ni wewe.
Gaucho kwanza, Gaucho. Mdomo ni mbaya. Mdomo ni mbaya.
Sasa nataka kuambia Gaucho, wewe hukuenda shule, wewe haujui kuandika jina, wewe hakuna hata kuongea kizungu hujui. Sasa nataka kuambia Gaucho, kama Kijaluo leo imekufa, utakuwa unaongelea nani Kijaluo? Sasa nataka kuambia Wajaluo, tafadhali, tafadhali, tafadhali Wajaluo, is a high time sasa muunite na mtengeneze chama moja ambayo itakuwa inaongozwa na Babu Owino. Sisi kama Wakikuyu, Waluya, Wakamba tuko nyuma ya kijana anaitwa Babu Owino. Na Babu Owino jua yeye ana believe kwa one term. Hapo ndio tu tuko. Si hata Raila akufe ni one term.
One time.
Si hata Babu Owino aongoze ODM, si bado ni one term.
One time.
Mimi nataka kuongelesha watu wa one term namna hii. Mimi muungane, mtume condolence pale kwa Raila. Juu hakuna mtu anaombanga kifo. Kifo ni ya kila mmoja. Hapo ndio njia tunaelekea. Raila amefikisha miaka 8. Hiyo miaka 8 amefikisha ni miaka yenye sisi maybe wengi wetu hatutafikisha. Lakini nataka kuambia Raila Amolo Odinga namna hii, you fought the journey. We do believe in democracy, devolution, multipartyism. Sasa ndio maana mimi nakutuma, ukifika huko, ukienda huko heaven, ambia Matiba Ruto ameshukisha bei ya majani. Ukienda huko mbinguni, ambia Ruto kwamba zile barabara Kibaki alikuwa ameanzisha, zile barabara zenye fanya. Ukifika huko heaven, ukikutana na John Pombe Magufuli, Raila Amolo Odinga, ukikutana na John Pombe Magufuli, ambia John Pombe Magufuli, I wish I knew, ningesikiza ile mambo ulikuwa umeniambia ya kupigania nini raia. Raila, tunakupenda, lakini tunaona sijui ni shetani amekupenda ama Mungu amekupenda zaidi. Sasa sisi tunasema safiri salama, safiri salama. Raila Amolo Odinga tunaomboleza na tunalia, na sisi, mimi kama John Temuluya, juu sisi huwa tunalipwa kulia. Sasa Raila Amolo Odinga, kama kuna watu watakoseka wa kulia, mi sina kazi. Tafadhali uniandike nilie. Mama Ida, naomba kazi ya kulia kwa matanga, nikuje nilie, munilipe. Kama Mungu amekupenda amekuchukua Raila, sisi ni nani tukukatalie? Sisi tunakuachilia kwa mikono ngapi? Miwili. Na ndio maana nasema safiri sana Raila. Lakini kwa hiyo mambo yote wananchi tunasema ni one term. Anataka mseme one term na nguvu. Nataka mseme one term na nguvu. Harambee! Harambee! Hata Raila akufe si bado ni one term. Si hata tuende tumzike si bado ni one term. Kasongo aende asiende? Kasongo ameua hajaua? Na Mungu tembeaye mbinguni, Mungu ambaye unatembea hapa Kenya, tuliomba Raila aishi, uchukue Ruto. Mungu tafadhali, umesahau mmoja. Na Mungu tunakuomba usikae sana. Mungu tembea Kenya tena, tembea Kenya. Tembea Kasongo, tembelea Kasongo Mungu. Manake Mungu tumechoka na Kasongo. Kuliko ukachukua Raila, ungetembelea Kasongo. Na Kasongo tumesema namna hii. If you cannot change your ways, if you will not change your ways Kasongo, tunataka kuambia Kasongo, wewe pia hiyo njia ya Raila tunaomba upitie hiyo njia.
Atuondolee shida.
For the Kenyan government to perform in a very democratic way, Ruto must go. For the people of Kenya to enjoy the services, for the people of Kenya to have good water, good houses, Ruto must go. Na sisi ndio tunasema namna hii, hatutababaika, hatutatishwa. Vita za Kenya zimeanza lini? Leo. Na Raila nataka kuambia namna hii mahali huko, Kama hospitali za Kenya zingekuwa ziko na nguvu, kama hospitali za Kenya zingekuwa na madawa, kama hospitali za Kenya zingekuwa na good doctors, Raila ungekuwa tunachanga tulipe ndege utoke huko Amerika ukuja hapa Kenya.
So painful bana.
It's so painful that the Kenyans bado after independence, Wakenya wanasafiri India, wanakufia India, wanaletwa hapa Kenya. Raila na William Samoei Ruto, we want to tell you this. Please, William Samoei Ruto, Raila should be the last person kukufia ng'ambo. Kama saa hii tuko na mahospitali hapa Kenya, tengenezeni hospitali hapa Kenya ndio Wakenya wetu hata wakikufa wakitaka kutibiwa watibiwa hapa Kenya. Si Raila asafiri kutoka Kenya achukue ndege na ushuru ya Kenya. Sasa saa hii Ruto najua unatengeneza budget ya kusafirisha maiti kutoka India mpaka hapa Kenya. Na still there are hospitals in Kenya. There are people, there are doctors, there are people that can treat Kenyans hapa Kenya hapa. Kwanza madaktari wa Kenya wamesoma sana. Lakini nyinyi ati Raila anasafiri kutoka Kenya aende atibiwe India. Ruto ulituambia mambo na SHA ati inafanya kazi. Kama SHA ingekuwa inafanya kazi, Raila hangeenda kukufia India. Kama SHA ingekuwa inafanya kazi, Raila ungeenda India utibiwe. Lakini hata SHA isifanye, si mambo ni one time. Ama Raila asafirishwe kutoka India akuje Kenya, si bado ni one time? Na ndio maana tunasema vijana mshike kura, na sisi tunataka tushike kura tupeleke Kasongo nyumbani. Hakuna escape route ya Kasongo hapa, si ndio? Na sisi tunawakaribisha kwa bunge la mwananchi Githurai, tuna holding pale jioni kila siku, na ndio maana nasema Raila asafiri salama. Kuna mtu wa tutam hapa? Tunasema one time.
Before malizie,
Nataka mseme one time. Ruto kama anapanga matanga ya Raila asikie. Harambee! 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 Wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mtapeli, wewe mwizi. Nataka kuambia Kasongo namna hii. The time of freedom and democracy has come. Mtu mwenye alikuwa anakulia ma handshake, ati nyinyi mnaandamana, yeye anafika pale amewabebesha sufuria, anaenda anafanya handshake. Hakuna kubeba sufuria Kenya tena. Raila amekufa na masufuria zake. Kenya saa hii ni wamama wafurahi, wamama washangilie, manake sufuria za Kenya hazitaivalishwa kwa kichwa tena. Raila amekufa na sufuria. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Amekufa hajakufa?
before malizie, natarajia Mr. Raila Odinga ndiye atamshikilia 2027. Na sasa tunaona Raila amemwacha wakati amesukumwa bando na Gachagua. Unaona ni kama ni pigo kubwa sana kwa President Ruto 2027.
Oh, wananchi oye! Wananchi power! Raila Ruto maombi yake haijajibiwa. Ruto alikuwa anaomba sana Raila akuwe hai ndiye amuendorse 2027. Lakini Mungu ni nani? Mungu tunatumikia Kenya ni nani? Mungu ameona hii nchi ya mganga na mwizi haitaendelea nini 2027. Juu Ruto akikampeni alisema Raila ni mganga. Naye Raila akasema Ruto ni mwizi. Sasa hii serikali imekuwa ya mwizi na mganga. Sasa Mungu amekaa chini akaona hii serikali ya waganga na wizi haitaendelea 2027. Na ndio maana Mungu ameamua hizo kura Ruto alikuwa anategemea 2027 haziko tena. Ruto sasa wewe leo imekuwa confirmed ni one term. Na fununu inasemekana kwamba tukimaliza kuzika Kenya tunazika Uganda. Na tukimaliza kuzika Uganda tunazika Tanzania. Na mimi sijui nani atakufa Uganda, na mimi sijui nani anakufa Tanzania, lakini imeanzia Kenya itamalizia Tanzania. Wananchi oye! Wananchi oye! Raila alipata kura 6.9. Saa hii Wakisii wameenda. Saa hii Waluhya wameenda. Saa hii bado Wajaluo saa hii sasa kutakuwa itagawanyika by the way. South Nyanza na North Nyanza. Watu wa Homa Bay na Kisumu pande hii. Migori na Siaya pande hii. Sasa sisi tutapita katika Na mimi nataka niambie Gachagua, sasa wewe Gachagua, Mungu ameua mchawi, ameteua bishop. Sasa wewe ndio bishop wetu. Sasa Gachagua, tembea ukiwa na nguvu, manake mchawi wa Kenya saya yuko. Sasa Kenya iko sawa, iko sawa. Wananchi oye! Wananchi power! Tumesema hata Raila akufe ama asikufe, si bado ni one term. Najua Ruto alikuwa anaona tukisema one term, anadhani ni ndoto. Sasa hii one term si imekuwa fulfilled? One term zimekuwa fulfilled. Na kuna kitu kingine Wakenya hawajui. Wacha niwaambie. Raila angepita 2022, tungekuwa tunaapisha nani? Saa hii tungekuwa tunaapisha Martha Karua. Na hivyo ndio nataka kusema hivi. Martha Karua, leo kuja hapa Githurai tukuapishe kama president. Manake Raila amekufa. Na sisi tulikuwa tumesha, mimi kama mimi nilipigia Martha Karua na Raila. Sasa kujeni hapa Githurai tuwaapishe Martha Karua. Na Uhuru ni kama ulikuwa umeona. Ulikuwa umeona upe Martha Karua kwa deputy, ndio huyu Raila akufe hivi karibuni, na nyinyi sasa muapishe Martha Karua. So Martha Karua, congratulations, saa hii ungekuwa uko president. Lakini hiyo ndoto haijaisha bado, si ndio? Si Martha Karua aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Gachagua aendelee asiendelee? Kalonzo aendelee asiendelee? Nataka nione one term, one term, one term, one term. One term. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Kasongo ameiba hajaiba? Wewe Kasongo, nataka kuambia wewe Kasongo. Sasa najua unajikuna kichwa, nywele imeisha kwa kichwa, umekaa mtapeli, umekaa mwizi, sasa unakonda. Najua sasa unahara. Karibia choo Kasongo, Raila ameenda na amekuacha ukiwa sawa. Wewe endelea kungojeka polepole.